Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. NjokiMurira mrembo maarufu wa TikTok nchini Kenya amefunguka kuhusu uhusiano wake wa zamani na mpenzi wake wa Marekani mweusi ambaye alimsaidia kifedha kumaliza ujenzi wa nyumba ya wazazi wake. Katika mahojiano na Tuko hivi karibuni, Njoki alieleza jinsi mpenzi huyo alivyomtumia dola 3,000 za Marekani sawa na 380,000 kwa Kiingereza, msaada uliomwezesha kununua mabati na kumaliza nyumba hiyo. Alisema huyo jamaa alikuwa spoiler, hata wazungu si spoilers. Kama Black American sijui ni kwa sababu nime date wote na naweza kusema tofauti sasa hivi na date Mkenya. Wakati wa ujenzi ilifika pahali Cooperative Bank wakasema siwezi kutoa pesa kwa sababu nilitoa pesa nyingi na wakasema ni fraud kwa nyumba hii. Yeye ndiye pekee aliyenipa pesa. Nilikuambia nahitaji pesa na ilikuwa inaonyesha na benki walihitaji niende pale mwenyewe. Njoki aliongeza kuwa alihitaji pesa za kununua mabati lakini hakuweza kwenda banki mara moja kwani ilikuwa Ijumaa. Alisema huyu ndiye mwanaume pekee aliyenitumia dola 3,000 sawa na pesa za Kikenya ambazo ni 380,000. Mungu ambariki kwa sababu labda sasa ana date, na nilimuuliza kama nimrudishie na akasema hapana, nichukue, na hiyo haikumzuia kunitumia allowance kila wiki. Watu hao wanajua jinsi ya kutreat wanawake. Kama wanaume wa Kenya wangekuwa hivyo, tungekuwa mbali sana. Treat your girlfriend with money. Sasa hivi na date Mkenya na yeye ni spoiler. Kwa sasa Njoki yuko kwenye uhusiano na Mkenya ambaye pia anajitahidi kumfurahisha. Alisema amemweleza mpenzi wake wa sasa kuhusu jinsi mpenzi wake wa zamani alivyokuwa akimsaidia na kumhimiza afanye zaidi. Tazama na kusikiliza podcast hii kujua zaidi kuhusu simulizi ya Njoki Murira na uzoefu wake wa mahusiano ya kimataifa. Usisahau kuandika maoni yako hapo chini, kucomment na kusubscribe ndio usipitwe na video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.